Yesu asifiwe. Maana kama si Mungu sijui kama ningekuwa hapa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameachilia neema yake juu ya maisha yangu, familia yangu, watoto wangu wote ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nina kila sababu ya kumuinua huyu Mungu. Mungu mwema awabariki sana.
Amen, amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi, shangilia Bwana kwa makofi. Bado tunaendelea na ushuhuda. Simama mpendwa, shuhudie Bwana, Mungu atakubariki. Umeambiwa kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu, na hiyo yote inagharimu mkono wa Mungu. Simama usalimie kanisa na Mungu atakubariki. Piga makofi wakati mama anakuja kutushuhudia yale ambayo Bwana anatenda. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hamna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kama una watoto wako wote, unafaa usimame umshuhudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku anawaambia tufanye nini? Tuombee watoto, si ndio? Tunaona kile kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo amen hamtaki kusema. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukiona uko hapa na uko na watoto wako wawili ama watatu ama wanne, wewe si wa maana sana, ni neema ya Mungu, si ndio? Hata wewe ukijiona uko mzima na uko mahali hapa, kuna mwingine hajaona saa hii. Mkiambiwa mshuhudie Mungu mnakataa. Watoto wetu ni wazima, sisi wenyewe ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunakuanga na uzito wa kumshuhudia Mungu na watoto wetu wako kwenye ma TikTok? Nani anajua mtoto wake hufanya nini kwa TikTok? Hello kanisa. Watoto wenyu wako katika ma TikTok? Eh? Wakiambiwa waruke hawaruki, wakiambiwa piga makofi hawapigi, lakini kwa TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Kwa TikTok, wacha leo niwaambie ukweli. Wacha leo niwadunge dose, si ndio? Kama uko na mtoto na unakuja naye kanisani, ambia Mungu asante. Watoto wetu wamepotea wapendwa. Wakati mtoto mkubwa anasimama na kutukana, kesho akizaa mtoto wake hata mtukana, na sisi tunafurahia. Ukweli urongo, tunachangia watoto wetu kukosa heshima. Taledi nasema urongo? Wakati unatukana rais, unatukana jirani, unapanda mbegu gani? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanafanya nini kwa TikTok? Na tuwakatazi simu si. Wacha leo niwaambie ukweli. Mtoto kama ako under age hafai kuwa kwa TikTok. Ukweli urongo? Hana hata Biblia huyo mtoto, lakini kwa TikTok yuko, hawezi ongea hata neno moja la Mungu. Inahuzunisha. We mama unatukana mtu mkubwa mbele ya mtoto, mbegu gani unapanda kwa huyo mtoto wako? Unasengenya mtoto wako na jirani, ni mbegu gani unapanda? Eh? Unapanda mbegu gani? Bye. Wapendwa, hii TikTok hii imemeza watoto wetu. Unaona mtoto anakula ngoma kwa TikTok, unauliza, ai, huyu ni mtoto wa nani? Maana mtoto wako ni mtoto wangu na mtoto wangu ni mtoto wako. Ukweli urongo? Na sisi tulivyokosa adabu tunasengenya hao watoto na wengine, badala tuwakanye. Watoto wetu wakujangi kanisani na Biblia, hata notebook hawana. Ble, nipatie notebook nione. Abi, Sami, Ima, Masi hawana, lakini shuleni wanaenda na vitabu zote, si ndio? Akikosa kitabu kimoja wakalika kwa nyumba. Wapendwa, acha leo niwadunge dose. Shuleni watoto huenda bila vitabu. Si muongee jamani, ama mtaki kuambiwa ukweli? Phoebe, Abi anaendanga na vitabu zote. Hebu muulize kama ako na notebook. Na hiyo ni kazi yako. Wajua mpendi kuambiwa ukweli. Watoto wetu tumewaachilia kwa ma TikTok, kile kinafanyika TikTok mpendwa. Tuache kupatia watoto simu. Sasa nitaanza kuchapa watoto, nitaanza kuwa kama wenzetu. Kikoto. Ima, uko na notebook? Endeleeni tu wazazi wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mi wangu pale nisipoinua mikono huwa nagongwa hapa. Naomba niinue mikono. Wamama, hebu tuombeni hao watoto wetu. Mnaona kile kinafanyika. Juzi mliona kijana wa KMTC amerushwa sababu ya fare. Nani ilimguza hiyo kitu? Nani ilimuuma?
Tu matusi vile rais anatukanwa na wengine. Wapendwa, ni kubaya hapa nje. Ukiona mtoto wako ameenda shule amerudi, shukuru Mungu. Shukuru Mungu sana sana. Kuna mzazi saa hii hapo hospitali anataka milioni 3. Amepoteza bibi, akienda kukimbilia mtoto wake anataka milioni 3. Tunatetea watoto wetu, kesho tutatafutia mawakili. Ukweli urongo, unapoambiwa mtoto wako amefanya jambo, usiwe mwepesi wa kumtetea. Maana watoto wana tabia ngapi? 3. Nyumbani ni wazuri sana sana. Wana tabia za shule na wana tabia za huko kwingine. Tuombee watoto wetu wapendwa. Ni hao machache na Mungu awabariki.
Amen, amen. Kama limekugusa fanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunaendelea na ushuhuda. Sitaki kufungia mtu nje. Sitaki kufungia mtu nje. Tunaendelea na ushuhuda, na kama hakuna, wacha tuombe na tuendelee. Tuamini na tuombe. Asante Baba, asante Jehova mtakatifu watakatifu uliye juu mbinguni. Jina lako Baba liinuliwe, jina lako lipewe sifa Masia, maana hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa ni nani? Wa kuinuliwa ni wewe Jehova Mfalme. Ni wewe Masia, ni wewe Jehova, hakuna Mungu aliye kama wewe. Jehova Baba, matendo yako ni makuu, matendo yako ni ajabu. Unayatenda Mfalme Baba maishani mwetu, hakuna mwanadamu awezaye kutenda ila ni wewe peke yake. Baba yangu, ukiwa umeketi mahali pako patakatifu katika kiti chako cha enzi Jehova, wacha sifa na utukufu mwana wa Mungu zikurudie Jehova Baba. Ni kwa ajili ya utukufu wako Baba, ni kwa ajili ya neema yako mwana wa Mungu, ni kwa ajili ya ukuu wako Jehova Mungu. Baba, tukupe nini Jehova? Imegharimu neema Baba, imegharimu mkono wako mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo tuko vile tulivyo mwana wa Mungu, ni kwa ajili yako Baba. Asante, asante mwana wa Mungu kwa ajili ya wanao. Asante Baba kwa ajili ya kibali. Asante Baba kwa ajili ya neema. Asante Baba kwa ajili ya baraka za uhai. Asante Baba hata kwa ajili ya baraka zako Mungu ambazo Baba imekugharimu hata kuwezesha wanao kuingia katika nyumba yako asubuhi ya leo. Wacha mwana wa Mungu Baba matendo yako yaendelee kutendeka. Endelea Baba kutenda, endelea Baba kuachilia uzima, endelea Baba kuachilia ulinzi. Uwepo wako, damu ya Yesu ikatembee na wanao. Wacha kuingia na kutoka Baba kwa wanao Mfalme Baba kujulikane na wewe. Wainue Jehova Mfalme, ili wakati mwingine Mfalme wakawe na ushuhuda Jehova Mfalme. Tukupe nini mwana wa Mungu? Wacha sifa na utukufu Jehova Mfalme zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na hata tukiamini.
Amen. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Piga tu makofi ya nguvu na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Ongeza makofi yako vizuri, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Mgeukie tu mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie tu mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana. Muulize mwenzako umeamkaje leo? Leo tulikuwa tutakuwa na meza ya Bwana, lakini muda haukututosha sababu ya maandalizi. Lakini tunamshukuru Bwana. Nafikiri Mungu akitupa kibali wiki ijayo tutajiandaa mapema vizuri na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Amen. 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 Hebu mgeukie mwenzako, mpe salamu mzuri, mpatie i5 mzuri sana. Mpatie tu mwenzako salamu mzuri sana, mwambie nguvu ya kujitoa. Mwambie mwenzako nguvu ya kujitoa. Nataka kusikia ukiongea, sema tena nguvu ya kujitoa. Nguvu ya kujitoa. Nataka nisikie nyote mkinijibu. Sema nguvu ya kujitoa. Kwa nini nasema nguvu ya kujitoa? Ukiangalia maneno mawili, kujitoa inamaanisha na Kiingereza sacrifice. Tunapojitolea, kwa jambo lolote, tunatarajianga kuona matokeo mazuri. Hata watoto wetu tunapowatia moyo juu ya masomo, kuna maneno tunawaambianga ya kwamba lazima wafanyeje? Wajitolee, wajitoe. Kujitoa inamaanisha nini? Kujitoa ni kujinyima nafasi ya mambo mengine. Chochote ambacho kinaweza kukuweka kando na mtazamo wa kile ambacho unalenga, lazima uachane nacho. Saa zingine ni jambo ambalo linaweza kukufurahisha. Saa zingine ni jambo ambalo linaweza kukufanya ukasikia vizuri. Lakini kwa sababu kuna kitu unalenga, huwa unajinyima, unajitoa kwa sababu ya kitu ambacho unalenga mbele yako. Wakati unafanya kazi, iwe ni ya kuajiriwa, iwe umejiajiri mwenyewe, ni lazima ujitoe. Usipojitoa, hiyo kazi matokeo yake huenda haitakupendeza. Hata kama umeajiriwa, ni lazima ujitoe. Mzazi atasema mimi najitoa kwa ajili ya watoto wangu ili nipate karo ya shule. Anaweza pia kusema mimi najitoa kwa ajili ya familia yangu wapate chakula. Anajitoa. Kujitoa na Kiingereza inaitwa sacrifice. Sacrifice ni jambo ambalo umejinyima vitu vingi, lakini ukajitolea kwa ajili ya jambo fulani. Hiyo ndio maana ya neno sacrifice, kujinyima kwa ajili ya vitu vyote. Wakati mtu analenga labda kuanzisha biashara, anasema mimi naweka pesa ili nifikie capital ya kuanzisha nayo biashara. Labda biashara ile inataka 10,000, 20,000, 100,000 na kadhalika. Utapata huyu mtu anajinyima, badala ya kukula chakula kizuri anakataa, anakula tu ile chakula ya kawaida. Anajinyima starehe zingine zote, kisa na maana analenga kupata pesa ambayo anatarajia kuanzisha nayo mradi. Na ndio maana nazungumzia juu ya power of sacrifice. Power of sacrifice, nguvu ya kujitoa. Katika kujitoa kuna nguvu ambayo inafaa itajibu baadaye. Chochote ambacho nakiona kuwa hakina maana sahihi, kadri unavyojitolea kwa kile kitu, mwishowe unapata ya kwamba unaanza kufurahia mazuri yake. Wengi wakisikia neno sacrifice wanadhani labda wanataka kuitishwa kitu, wanadhani labda wanataka kuambiwa toa kitu. Neno kutoa, kuna kule kutoa ambako Mungu anatarajia wewe ukaweze kutoa. Ni kule kutoa ya kujinyima mwenyewe, ndio kunaitwa sacrifice. Unajinyima. Kuna siku moja Mfalme Daudi alikuwa amefanya dhambi, na Biblia inasema Mungu akaanza kumwadhibu kwa sababu ya ile dhambi. Na maandiko yanasema Daudi alipoona watu wanaanza kukufa, alimlilia Mungu akamwambia, Bwana, mimi ndio nimekukosea. Shughulikia mimi na familia yangu na ukoo wangu, lakini si hawa watu. Maana alikuwa amehesabu watu, na kulingana na Biblia kuhesabu watu sio vibaya, lakini kwa kipindi kile Daudi alikuwa anahesabu jeshi lake ili ajue ana jeshi ngapi kwa sababu ya vita ambavyo viko mbele yake. Na ni muhimu sana ujue tabia za Mungu wewe unayesema umeokoka. Wengi tunapenda kusema tumeokoka, tunaenda kanisani, lakini yule Mungu aliyetuokoa kumwelewa ama kujifunza ni yapi yanayompendeza na ni yapi yasiyompendeza hatujali.
Mungu alikasirishwa na kitendo cha Daudi kuhesabu watu, sababu Daudi alikuwa anataka kuhamisha tumaini lake kutoka kwa Mungu aweke kwa jeshi. Naye Mungu akitaka kukupea ushindi, hata kupea ushindi kwa sababu una watu. Mungu atakupea ushindi kwa sababu umesoma, kwa sababu una pesa, kwa sababu unajulikana, ama kwa sababu wewe ni mwerevu. Hapana. Mungu akiamua kukupea ushindi, atakupatia kwa sababu ya wewe kutambua ya kwamba yeye ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akitaka kufanya kitu kubwa na mtu, hataki yule mtu angalie uwezo wake. Usiseme mimi kwetu hatuna pesa. Usiseme mimi kwetu hatuna shamba. Mungu ana uwezo wa kukupatia wewe mashamba hata ubariki ama uinue familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi sijasoma. Hapana. Mungu akitaka kukuinua haangalii kisomo chako, sababu yeye ndio mwenye kila kitu. Hizi ni tabia za Mungu ambazo ni lazima ujifunze Mungu anataka nini. Ninaangalia mwanamke na mwanaume wanapotaka kuanza mahusiano. Mshauri mwingine akawa na shauri mwingine akamwambia ni vizuri kabla uingie kwenye mahusiano uliza mwenzako anapenda nini na nini ambacho hapendi. Na ikaonekana kuwa ushauri wa maana sana. Kila binti na kila kijana akitaka kuingia mahusiano anatamani kujua ni nini unapenda. Ni kwa nini lile swali linapenda kuulizwa katika mahusiano? Sababu mtu anasema ili nisije nikafanya kile haupendi, na nikijua hiki ndicho wewe haupendi nitakuwa najaribu kuhakikisha ya kwamba sitakifanya. Naye Mungu ni namna hiyo. Mungu anataka wewe umjue, umwelewe. Huyu ni Mungu wa aina gani unayemwabudu? Usimwabudu kwa sababu wazazi wako wanamwabudu. Usimwabudu kwa sababu watu wengine wanamwabudu. Usimtafute sababu umesikia Mungu anatafutwa. Hapana. Umjue, umfahamu, umwelewe. Usipomwelewa Mungu, ndio sababu utavunjika moyo katika safari ya wokovu. Na baada ya kuwa unaanza kujifunza Mungu, ni ujue tabia zake, ni kitu gani Mungu anapenda. Maana kuokoka sio kwenda kanisani peke yake. Katika safari yako ya kujifunza Mungu, ni lazima pia ujitoe. You must sacrifice yourself. Wewe utasema mimi sina pesa ya kumtolea Mungu, mimi sina sadaka ya kumtolea Mungu, lakini Mungu hana haja sana na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe vile ulivyo ni sadaka yake, anataka ujitoe kwake kama sadaka. Chochote kinachohusiana na Mungu anataka uwe mstari wa kwanza. Hiyo ni sadaka. Ndio maana kitabu cha Warumi, Mtume Paulo anaambia Warumi sura ya 12, nasi tuitoe miili yetu kama dhabihu takatifu inayopendeza mbele za Mungu, nayo ndiyo ibada yetu yenye maana. Neno lile Mtume Paulo anaanza nalo hapa sura ya 12 mstari wa kwanza, therefore I urge you brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices. Tutoe miili yetu kwa Mungu kama dhabihu iliyo takatifu. Neno kujitoa, a sacrifice. Wengi kati yenu mnaangalia pesa, naye Mungu haangalii pesa, anaangalia your attitude, jinsi unavyomuelewa, nia yako ya kutaka kutembea na yeye, sababu yako ya kumtaka Mungu ni gani? Hapa niko na wasichana, si ndio? Mwanaume anapokuja kwako, Kuna kitu moja msichana anaangalianga ya kwanza ni kwa nini anakuja, unless msichana mjinga. Mwerevu anasemanga huyu anasema ananipenda, ananipendea nini? Kama anataka kukuoa atakuja moja kwa moja kwambie nataka kukuoa. Na hiyo sio tikiti ya msichana kukubali sababu unasema unataka kunioa, si ndio? Lazima pia ufanye nini? Umpende. Moyo wako pia ufanye nini? Umkubali. Haleluya. Hiyo sababu kwa Kiingereza tunasema intentions. Nia yako ya kumtaka Mungu ni gani? Huwa Mungu huwa anaangalia nia yako ya kumfuata ni gani, nia yako ya kutembea naye ni gani, nia yako ya kukuja kanisani ni gani. Mungu anajua. Labda umekuja kanisani kwa sababu unaumwa, we ni mgonjwa. Anajua shida yako ni vile unaumwa, na nikikuponya utaniondokea. Anajua. Ndio sababu huwezi mdanganya Mungu. The power of sacrifice, nguvu ya kujitoa. Ni lazima na ni muhimu sana ujitoe kwa ajili ya kumjua Mungu. Wangapi wanampenda Mungu hapa? Nataka tu nione wangapi wanampenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kuinua tu mkono. Kumpenda Mungu sio kuonekana ya kwamba wewe unanyenyekea, hapana. Ni kujitoa ili kufanya lile analolitaka. Ni kipi ambacho Mungu anataka kwako? Mungu anataka nini kwako? Lazima ujue ni kitu gani anataka. Shida sio kumpenda, shida ni kujua anataka nini na hataki nini. Ni kipi Mungu anataka na ni kipi Mungu hataki. Jambo la kwanza, Mungu anakutaka wewe usiwe na miungu mingine. Mungu anakutaka wewe usiwe na nini? Miungu mingine. God wants you to be only with him. Anasema usijifanyie miungu mingine kwa mfano wa chochote. Hiyo ni amri iliyo katika amri za Mungu. What God wants from you. Anataka usiwe na miungu mingine. Haya miungu mingine ni yapi? Hebu ambia mwenzako, haya miungu mingine ni yapi? Miungu mingine inaweza kuwa pesa zako ni miungu. Miungu mingine inaweza kuwa mwili wako ni miungu. Miungu mingine inaweza kuwa afya yako ni Mungu. Watoto wako wanaweza kuwa miungu kwako. Mke wako, mume wako, nyumba yako, biashara yako, chochote cha kwako kinaweza kuwa miungu yako. Tunapozungumzia miungu, Biblia inapotaja usiwe na miungu mingine, na anasema vizuri sana, kwa mfano wa chochote. Huyu ni Mungu aliyekuwa anazungumza na Musa, akamwambia amri zangu ndio hizi, usiwe na miungu mingine kwa mfano wa chochote kilichoko mbinguni, baharini, nchi kavu na angani, popote pale, kusiwe na chochote ambacho kitachukua nafasi ya Mungu. What does it mean? Anasema maana yeye ni Mungu mwenye wivu. Mungu asikii vizuri wakati wewe unaacha kumtegemea yeye, unaacha kumpenda yeye, unaacha kumwamini yeye. Hapendi hivyo. Anasikia vibaya sana. Ndio maana akaiweka katika amri, usiwe na miungu mingine. Siku moja niliwaambia miungu mingine. Kwa hivyo chochote ambacho unaweka mbele ya maisha yako, hicho ni Mungu tayari. Chochote kuhusiana na Mungu unafaa kutetemeka, unafaa kubabaika. Tuliona wengine wanababaikia mchungaji, wananyenyekea wakimwona mtumishi wa Mungu. Watu wengine wakasema Hii ni utumwa. Unababaikiaje mwanadamu? Yes, ni mwanadamu, lakini huyu mwanadamu si kama wanadamu wengine, kwa sababu kuna kitu amebebeshwa na Mungu ambacho hakina watu wengine. Haleluya, haleluya. Hofu ya Mungu ndani yetu imeondoka. Hatumuogopi Mungu tena. Tunachukulia mambo ya Mungu kawaida. Unajua ni kwa nini tunachukulia mambo ya Mungu kawaida? Kwa sababu tuko kwenye mazingira ya watu wasiompenda Mungu, wasiomwogopa Mungu, wasiomjali Mungu. Hivyo basi tunaanza kuiga tabia zao na mienendo zao. Hufai kufanana na kila mtu, unaruhusiwa tu kufanana na Mungu peke yake. Kuna mambo watu wengine watayakataa, lakini wewe unayakubali. Hiyo ndio tofauti yako na wao. Ati unajua kuna watu wanasemanga sauti ya watu ni sauti ya Sauti ya watu ni sauti ya nani? Ushasikia? Wewe sema tu kama ushawahi kusikia. Sauti ya watu ni sauti ya nani? Ya Mungu, si ndio? Hiyo sio ukweli. Sauti ya watu sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ya Mungu peke yake. Na utaitambua kwa nia yake na malengo yake na makusudi yake. Mungu anapoongea anabaki kuwa Mungu. Watu wakiongea wanaongea kwa misingi ya kuelewa kwao, ya kutazama kwao, kijinsi ya kibinadamu. Naye Mungu akiongea anaongea kama Mungu. Chochote kinachoongelewa kama Mungu kinakuanga tofauti na watu. Ndio maana Yesu alikuwa anaitwa mwenda wazimu, sababu yale mambo alikuwa anaongea si vile watu walitarajia aongee. Mtu mzuri akikuja kwako, kuna vigezo vinavyoonyesha ya kwamba huyu ni mtu mzuri. Anaweza kuwa mzuri wa umbo, anaweza kuwa mzuri sababu ana pesa na amekusaidia, ameweza kuwa mzuri sababu anakufanyia jambo la kukufurahisha. Kuna vile Waisraeli walimtarajia Yesu. Walitarajia mfalme ambaye atapigana vita kwa niaba yao kama kina Samsoni. Walitarajia mfalme mwenye nguvu kama Daudi awapambanie vita vya kimwili. Lakini Yesu alipokuja alikuwa mpole, mnyenyekevu, mvumilivu, mkali. Hebu sikia, mpole, mnyenyekevu, mvumilivu, aliyejaa na upendo, lakini mkali. Ukali wa Yesu ulikuwa ni upi? Yesu hakutaka chochote kinachohusiana na Mungu kichukuliwe mzaha. Ndio maana akikutana na wazee wa kanisa alikuwa anakemea. Akiona dhambi alikuwa anakemea. Na wanasema huyu ni nani anaongea na mamlaka hayo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wewe chochote kuhusiana na yeye kiwe cha kwanza. Unajua tutajiuliza haya maswali miaka nenda rudi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tangu, kwa nini? Kwa nini? Lakini hatuko tayari kuambiwa ukweli ya hiyo kwa nini. Labda ni maisha yako naona hayaendi vile unataka, wewe unakuwa na maswali kwa nini? Mwingine akiangalia watu wachache kanisani anasema kwa nini ni wachache? Kwani ni lazima wajae? Akiona wanajaa, kwa nini wanajaa? Kwani ni lazima wajae? Mahali watu wanajaa wanasema mtumishi ni mshiriki, wanasema ni Freemason, wanasema ni elimina. Na mahali watu ni wachache wanasema hana nguvu za Mungu, wanasema aliachana na Mungu ama alianguka. Mwanadamu huwezi muelewa anachokitaka, ye mwenyewe hajui akitakacho ni kipi. Mwanadamu akiwa na shida kama mwanadamu anakuja kwako, anataka msaada, Utampatia msaada, atapiga vigelegele, atakutolea wimbo wa kukusifu, atakutangaza kila mahali wewe ni mzuri. Kesho tena anakuja, unamsaidia, anakusifu, utadhani huyu tutakufa na yeye. Siku ya tatu aje umwambie leo sina. Wewe ni mbaya kuliko wabaya wote duniani. Yaani mwanadamu haelewi akitakacho, hata ye mwenyewe hajielewi. Sema mwanadamu mimi. Sema kwa sauti, mwanadamu mimi. Sielewi nitakacho na hata sijielewi mimi mwenyewe pia. Hapo kwa sijielewi hamuongei. Mwanadamu hata yeye mwenyewe kujielewa hajielewi. Sababu mwanadamu akianza kujielewa, hapo ndipo ataanza kuchukua msimamo na hatua ya kumtafuta Mungu. Maana ukijielewa, jambo la kwanza utaelewa ni kwamba wewe bila Mungu hauwezi chochote. Wewe bila Mungu hauna chochote. Hata kama una pesa, hata kama ni mrembo, hata kama ni sura mbaya, hata kama ni mweusi, hata kama ni mfupi, hata kama ni mweupe, kivyovyote vile ulivyo, bila Mungu hauwezi na hauna mbele wala nyuma. Siku ile utajielewa, utaelewa pia ni kwa nini lazima Mungu anahitajika maishani mwako. Na wakati unaanza kuelewa hilo, utaanza kumtafuta huyu Mungu kuliko kutafuta pesa. Na katika hali ya kumtafuta, hapo ndipo utaanza kutia bidii, ndipo utaanza kujitolea, ndipo utaanza kujisacrifice kuliko vitu vyote katika maisha yako. Mungu anataka ufanye kazi ili uwe na chakula. Maana maandiko yanasema alipofukuzwa katika bustani aliambiwa atakula kwa jasho la mwenzake ama lake. Atakula kwa jasho lake. Kwa hivyo kufanya kazi ni mpango wa Mungu. Na akasema nimewapa siku 7, siku 6 fanyeni nini? Kazi. Na siku ya 7 mfanye nini? So ukifanya kazi kwa bidii utafurahia bidii yako. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utampata. Ni kwa nini kujitoa? Unapojitoa unamaanisha jambo la kwanza, unampenda unayemtafuta. Ukimpenda Mungu utajitoa katika kumtafuta Mungu. Hautafuti Mungu kwa maombi peke yake, unamtafuta kwa maombi, kwa matendo na kwa kuwaza. Kwa kila hali unamtafuta Mungu. Namba 2, kumtafuta Mungu kunaeleza ama kujitoa kwa ajili ya kumtafuta Mungu kunaeleza utiifu wako kwa Mungu. Sababu unamtii Mungu, unaanza kumtafuta Mungu. Kuna masaa ya wewe kumtafuta Mungu na kuna masaa ya wewe kufanya shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufunza ya kwamba kila kitu tulicho nacho kimetoka kwa Mungu. Kila kitu tulicho nacho kimetoka wapi? Kwa hivyo kujitoa ni njia mojawapo ya kumheshimu Mungu aliyetupea kila kitu tulicho nacho na kumuonyesha gratitude kwa ajili ya baraka zake maishani mwetu. Ninapoongelea kuhusu kujitoa, kujitoa ya kwanza ninakozungumzia ni kujitoa maisha yako kwa ajili ya Mungu. Wangapi wanasema niko tayari nilale njaa lakini nimsaidie yule? Hiyo mikono ni ya kweli? Hebu nyosha, sio hivi. Ati mimi niko tayari nilale njaa lakini yule akule. Nyosha mkono. Fibi, wewe umo? Ameenda. Hebu nyosha kabisa. Mimi nilale njaa lakini yule akule.
Now listen to this. Kujitoa kwa ajili ya Mungu kunaonyesha upendo. Ukimpenda Mungu utafanya chochote Mungu anasema ufanye, haijalishi ni kitu gani. Kumpenda Mungu utatii neno lake. So unapojitoa unamaanisha umempenda na unamtii. Na hiyo inaonyesha ya kwamba tunatambua aliyetupatia uhai ni nani. Ni kwa nini tukisema tuko na ibada tunawekaka masaa? Ni kwa nini tukisema wewe ni mtendakazi wa kanisa lazima uwe na masaa ya kanisa ya mtendakazi ni tofauti na masaa ya mshirika wa kawaida? Kwa hivyo ukijipata kwenye kitengo cha watendakazi tayari ina maana ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo na maandiko yanasema adabu ya walimu itakuwa kubwa kuliko ya wanafunzi. Sababu kuna mafunzo walimu wanafaa kufunza watu na hawakuwafunza. Sasa watu walipokosea hawajakosea kwa sababu hawampendi Mungu, sababu hawakujua. Nani amefanya wasijue? Ni wewe uliyechaguliwa katika fungu la watendakazi wa Mungu. Kwa hivyo kujitoa kwa kwanza ni kujitoa mwili wako, nguvu zako. Anasema umpende Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa nini ingine? Hebu ongea na sauti. Umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na nini ingine? Moyo wako wote na nini ingine? Akili zako zote. Moyo wako, nguvu zako za mwili, akili zako. Najua namaanisha nini? Kwa moyo, kwa nguvu na kwa akili. Haya mambo matatu huwa yanasimamia utatu katika mwanadamu. Mwanadamu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Moyo ndio wewe. Lazima umpende Mungu kwa wewe wote, wewe mzima mzima, moyo wako. Nguvu anamaanisha mwili sasa. Mwili wako unajitolea kuhusu Mungu. Akili inasimamia nafsi ambayo iko ndani ya kitu inaitwa intellect, soul. Because mwanadamu ni roho na mwili ina mambo matano niliwauliza kwingine hapa. The five senses of the body. Now, soul inabeba intellect, akili sasa. Inabeba will, nguvu ya maamuzi, na inabeba hisia. Haya mambo matatu yamo ndani ya kitu kinaitwa nafsi. Ndio maana umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Ina maana mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa mwili wako wote na kwa nafsi yako yote. Katika mwili wako kila kitu kijitolee kwa ajili ya Bwana. Mtume Paulo anasema, nanyi itoeni miili yenu kama dhabihu takatifu. Mwili wako ni sadaka, lazima ujitolee kwa ajili ya kazi ya Bwana. Vijana wanakuja hapa asubuhi saa 12, wanaanza kutoa vyombo, wanaanza kufunga light, wafunge hii, wabebane. Ukiwapata wamechoka. Ule mwingine ndio huyu ameingia sasa. Unatoka wapi? Nyumbani. Huyu ametoka nyumbani huyu kijana na ameingia saa hii kanisani. Lakini alikuwa hapa kabla yenu nyote. Alikuwa hapa saa 12 ndio. Akibebana na hii maspika, akifagia, akipanga hii madhabahu, kila kitu. Huyo kijana akamaliza, akakimbia. Na unajua anatoka wapi? Bombolulu huko. Bombolulu ndio anatoka. Lakini alikuwa hapa saa 12 na vijana wengine. Na huyu anachukua video hapa na wengine. Miili yao wanajitolea kumtumikia Mungu. Wamechoka lakini wanang'ang'ana bado. Na tukimaliza tena wataanza kubebana wapeleke huko ndani. Hiyo ni mwili inatumikisha kwa sababu moyo imefanya nini? Imekubali.
Nafsi ndio akili yako. Kila ukiwa nyumbani unafikiria juu ya Mungu. Mungu wangu, leo kesho tuko na ibada, lazima nitoke mapema, lazima nifanye. Iko kwenye akili yako, unajitoa. So wakati nazungumzia juu ya kujitoa kwamba kuna nguvu, jambo la kwanza ni we mwenyewe kujitoa kwa ajili ya Mungu. Jambo la pili ni matoleo sasa ya kutoa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu. So tunapofanya hivyo tunaonyesha upendo kwa yule Mungu. Hawa vijana ile kazi wanafanya hapa, mimi siwezi walipa na sina pesa ya kuwapatia, lakini wanaifanya bure. Anakanyaga mguu kutoka Bombolulu mpaka hapa aje abebe maspika. Na wewe labda unaishi tu hapa karibu, unaweza kuja time ile unataka. Kutoa pia kwa ajili ya wale wanahitaji. Kwa hivyo unapojitolea kwa kazi ya Mungu namna hiyo, pia kuna kutoa sadaka zako za kawaida. Unatolea maskini. Kuna watu unawajua wewe ni maskini na wewe hautaki kutoa. Kuna watu wanaitwa wajane waliofiliwa na waume zao na wake zao. Kuna mayatima, watu ambaye hawana baba wala mama. Hawa watu wote wewe unawatolea. Jambo lingine la pili nataka kuangalia, givers are God's hands. Watoaji ni mkono wa Mungu. Hebu ambia mwenzako, mtoaji ni mkono wa Mungu. Kuna mtu anatarajia ili Mungu amubariki, hebu niambie, nani hapa hana mahitaji kwa Mungu? Nikiwaangalia kila mtu anatarajia Mungu ampatie kitu. Na wewe kama ni kazi, unataka Mungu akupatie kazi. Hiyo kazi itatoka mbinguni ikianguka chini? Ama inatoka hapa kanisani unapopokea kazi ndio hiyo na macho yako utaipokea? Ni watu wale uko nao karibu. Kuna mtu ameketi hapa, yeye ndiye mlango ya kukuunganisha na hiyo kazi ambayo unaitaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu anasikia pastor hapa akilalamika juu ya wewe, kama kwa mfano ni mtendakazi, vile haushughuliki na kazi ya Mungu. Na yeye anasikia na ana mjomba wake anataka mtu wa kufanya kazi, atakuunganisha. Huyu ni mvi. Ukiwa mtoaji, wewe ni mkono wa Mungu. Chochote ambacho unamlilia Mungu leo kipo mikononi mwa mtu. Kuna mtu labda ni ule umeketi na yeye, labda mimi mwenyewe mchungaji namjua huyo mtu na anataka mtu wa kufanya kazi. Jana kuna jamaa ni wakili tunafanya naye, ni lawyer, alikuwa anatafuta nyumba na ile nyumba anatafuta mimi sina, na akaniambia, pastor, nitafutie nyumba tafadhali, nasikia wewe unaweza kunisaidia. Angalia, wakili amekuja kwa pastor amtafutie nyumba, na yeye pastor hana nyumba. Nikamwambia bajeti yako ni ngapi? Akasema. Ile nyumba unaitaka wapi? Akasema. Na mimi sina. Kwake yeye ni maombi, ameomba nimtafutie nyumba, ni kazi ndio nitapata commission, lakini mimi sina hiyo nyumba. Na mimi nikachukua simu nikapigia mchungaji mwenzangu ambaye pia ni agent, nikamwambia nataka nyumba maeneo fulani. Akaniambia niko nayo, nipe namba. Kanipa namba ya mwenyewe. Nikatoka nikaenda nikapata hiyo nyumba. Nikachukua video nikatumania wakili, wakili akasema asante sana. Nataka uangalie vile Mungu anabariki watu. Ukisema unataka Mungu akubariki, Mungu atakubariki kupitia mwanadamu mwenzako. Haleluya. Na kama utaelewa haya, kuanzia sasa hautakuwa mjeuri kwa watu. Hautakuwa na maneno machafu kwa watu. Hautatreat watu vibaya tena, kwa sababu ushaelewa unayemtendea mabaya anaweza kuwa ndio mwanzo wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaa na watoto, si ndio mama? Na niko na mama mwingine anataka mtu wa kushinda na mtoto wake kwa siku ampatie 500.
Na mimi sishindi na watoto. Yule ndio kazi yake, anakaa na watoto. Na nikimwona anatandika watoto wengine mangoto, wewe usikii, wewe mama mamako, mama mamako, hiyo matusi ya Mombasa. Nitamletea yule? Kwa nini sitamletea? Atamuumiza mtoto yawa na mimi nitaulizwa mimi. Ni kama wale wanafanya kazi ya nyumba. Jana niliona waziri wa leba anasema sheria mpya, kila mfanyakazi wa nyumba mshahara yake inafaa kuanza 18,000. Leo anafanya. Mfanyakazi yoyote ya nyumba mshahara wake ni 18,000 kuanzia sasa Kenya hii. Utakubali kufanya kazi ya nyumba? Sasa mimi niko na mtu anataka mfanyakazi ampatie 18. Wewe mwenyewe mvivu namna hii, nitakupeleka huko kweli? Unapokuwa na uvivu na tabia ya uzembe, haumfanyii Mungu, unamfanyia mimi ambaye nataka nikuunganishe mahali ukapate hiyo kazi. We peleka mtu akafanye kazi ya nyumba kwa wenyewe, alafu akaibe TV, aibe na mtoto atoroke naye. Nani ataulizwa wa kwanza? Na hiyo hautaulizwa tu, utaambiwa umlete. Maana we ndio ulipeana. Utamtoa wapi? Halo. Unapojitoa unajitengenezea baraka zako. Sababu yeyote unayemtendea mema sio yule, ni Mungu unayemtendea mema. Kitabu cha Mathayo 25, Yesu anauliza watu, siku ile nitawaambia ondokeni kwangu. Wakamwambia, kwa nini Bwana? Akasema, nilipokuwa na njaa hamkunipa nini? Nilipokuwa na njaa hamkunipa nini? Kwa nini Yesu anasema nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula? Na akasema, najua mtaniuliza ni siku gani Bwana tulikuona ukiwa na mimi nitawajibu, siku ile ulitembelewa na yule jirani yako anakuambia hawajakula tangu jana, na we una chakula, ulimjibuje? Na utawekewa hiyo picha uone na macho yako. Maana Yesu anaposema nitawauliza nilikuwa na njaa hamkunilisha, wewe utadhani ilipita. Nataka nikwambie leo kuna CCTV ya Mungu duniani. Hata uende kwa shimo inamulika mpaka huko, tena colored. Wachana na hii CCTV ya leo. Kila mtu ataonyeshwa. Ndio maana maandiko yanasema chochote kilichofanywa kwa siri kitafichuliwa. Ni lazima we uliyeokoka uwe mtoaji kwa watu wote, uwe mtoaji kanisani, uwe mtoaji. Ukiwa mtoaji kanisani, kuna vitu ambavyo unamaanisha. Kwanza niko hapa, wewe kama mkono wa Mungu. Kila mtu hapa ni mkono wa Mungu. Mungu anakutumia wewe kutimiza maombi ya watu. Siku moja kuna kisa kilitokea mlimani Katoloni. Mshasikia mlima inaitwa Katoloni kule Ukambani. Watu wanapenda kwenda kuomba huko, kuna vimanyumba watu wanaomba. Mtumishi mmoja alikuwa kwa chumba anaomba, na shida yake ilikuwa ni elfu ngapi? 50. Akianza kuomba saa hii saa 5 mpaka saa 10 jioni ndio anamaliza. Wachana na hii yako, Baba katika jina la Yesu naomba na kuamini. Huyu baba alikuwa amekuja kufunga, analia, anapiga magoti kwa chumba chake. Sasa analia, Baba katika jina la Yesu nataka 50,000. Baba katika jina la Yesu, hiyo 50,000 mahali imezuiliwa, ninabomoa hiyo ukuta. Na akiongea hivyo nasikia kama mahali huko pia wewe itabomoka. Kuna mtumishi mwingine, yeye Mungu amembariki, ana pesa mpaka na magari, yeko na maprado na biashara, na yeye amekuja kuomba pale mlimani. Amekuja na gari yake kubwa, amepaki kule, ameingia kwa chumba. Sasa chumba chake cha maombi na cha huyu mtumishi wa shida ya 50,000 Zimeshikana. Mlango hii 50,000, mlango hii mchungaji tajiri ambaye shida yake ni milioni 5, milioni 50. Milioni ngapi? Na huyu mwingine hapa shida yake ni elfu ngapi? 50,000. Sasa huyu mchungaji wa milioni 50 akiwa kwa chumba chake anaomba na design. Amefunga pia yeye. Siku ya kwanza huyu wa milioni 50 anaomba, Father, in the name of Jesus, I believe I receive that 50 million in the mighty name of Jesus. Hata ukiwa kwa mlango ukiekelea kichwa yako na hiyo masikio yako kubwa namna hii hausikii. Lakini huyu wa 50,000 akianza kuchemka, huyu mzee siku ya kwanza alisikia ile maombi inatandikwa hapo, kisa na maana elfu ngapi? Ilibidi anyamaze. Maana kila akitaka kuomba yake ya Dear Lord, in the name of Jesus, rakantorobo sakayandori Jesus. Huyu akianza anamzima. Baba, katika jina la Yesu, hiyo ukuta ya 50,000 yangu imezuiliwa, inachomeka na moto, fire! Na akianza asubuhi mpaka jioni hatoki kwa magoti, analia na ananguruma kweli. Huyu mzee siku ya kwanza alikaa mpaka jioni, huyu alipomaliza kuomba, akianguka kupumzika, anapumzika kweli. Ile saa 10 akilala analala kweli, anasubiri maono. Usiku ashaamuka tena, we anawasha moto. Sasa huyu mchungaji tajiri hakuomba siku hiyo. Alikuwa anajiuliza kama huyu shida yake ni 50,000 anaomba hivi na mimi wa milioni 50. Hapana, lazima kesho nimuone huyu mtu. Alilala kuomba, asubuhi akaamka akaenda akakaa hapo nje, anaongojea huyu atoke. Sasa huyu lazima aende choo. Akatoka asubuhi, akamwangalia vile amekauka. Akamwambia, man of God, Bwana asifiwe. Amen. Ana sauti pia, ashaomba sana. Amen. How are you? I want to talk to you. Nataka kuongea na wewe. No problem, man of God. Yaani anaongea na upako lakini mwani hana shilingi 50,000. Sasa akakaa kando na yeye akamwambia, mimi nimekusikia ukiomba, hii ni siku ya ngapi? Maana mimi niliingia jana. Hii ni siku ya ngapi? Akamwambia, oh, hii ni siku ya 5. Siku ya 5 ati yeye. Haujakula, haujakunywa? Akasema no. Sasa utafanya siku ngapi hapa? Namwambia mimi nimepanga kutafuta uso wa Bwana kwa siku 5, kwa wiki mzima hapa. Hii ni siku ya 5. Unafunga, haujakula, haujakunywa sababu ya 50,000. Akasema bado siku ngapi? Akasema siku 2. Na mimi nimeingia jana. Hata jana sikuomba, maanake nilikuwa nabarikiwa na maombi yako. Sikio leo wenye shida ya 50,000. Hallelujah, glory glory. Bwana atakupa haja ya moyo wako. Hajajua haja ya moyo huyu ni ngapi. Ashaanza kumtabiria. Na yeye kuna shida ya milioni ngapi? 5, 50,000. Sasa huyu mzee akamwambia, sasa fanya hivi. Amina, Bwana atanipa haja ya moyo wangu. Amen, amen. Sasa mtumishi, naona Bwana amejibu maombi yako leo. Glory, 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 glory. Akaingiza mkono mfukoni akatoa libunda, akamshikisha hivi. Ule akashika, akaambia hesabu, akahesabu 10, 20, 30, 40, 50. Glory. Glory. Akamwambia sasa fanya hivi, Mungu amejibu maombi yako. Ah, Bwana ni mwema. Hii siku 5 nimetandika kavu, Bwana amejibu hapa kwa hapa. Akaambia very good. Sasa fanya hivi, bado siku ngapi? Ah, nimemaliza. Sema hujamaliza maombi. Ulisema siku saa, unabakisha siku ngapi? Mimi nakuomba, mimi shida yangu ni milioni 50. Huyu akashtuka, eh? Akaambia shida yangu ni milioni 50. Ile siku 2 na mimi nataka tu hiyo siku 2 urudi kwa chumba chako. Gonga vile ulikuwa unagonga kwa hii siku 2. Badilisha mao. Sema baba, huyu mtumishi apewe hiyo milioni 50. Badilisha alafu nitakupatia contact yangu ya simu. Sasa wewe unijibu wewe, nataka unijibu. Aliendelea ama maombi iliisha? Na mimi nasema, na mimi sitaki kuendelea. Ye shida yake ni 50,000. Mungu amejibu hapo kwa na huyu mtumishi wa milioni 5 wa milioni 50 alikuwa anamaanisha, maana ni mchungaji, anamwogopa Mungu, anampenda Mungu. Lakini angalia ile shida ilimleta pale ni milioni 50. Na huyu mwingine shida iliyomleta pale ni shilingi 50,000. Nani mwenye shida kubwa? Wa milioni 50, si ndio? Maana kuna milioni 50 ndio shida yake. Na huyu shida yake ni 50,000. Anapiga kelele siku 5 bila kula bila kunywa. Amekonda, tumbo imeshikana na mgongo. Sasa akampa. Kwa nini nakupatia hii historia? Ni kwa sababu Mungu amejibu maombi ya 50,000 kupitia nani? Mtu. Sisi kama wachungaji, niko hapa, niko na mahitaji juu ya hii kanisa. Ninapoomba Mungu nisaidie, nataka pesa ya kutengeneza kanisa, sijui. Hiyo pesa inatoka wapi? Kuna mtu mahali ataguswa. Mungu amwambie nenda usimame na mtumishi mwenzangu. Niko na rafiki yangu mwingine ni nabii. Nampenda sana. Nabii mzuri sana. Hapa hapa Mombasa, ako tu hapa karibu Mshomoroni. Anafanya mchango ya kanisa yake. Akanitumania kadi ya mchango. Na huku anafunga na kuwa anataka na ananitumania kadi ya mwaliko. Na ile kadi ya mwaliko hajaniita niende nikaangalie, ananiita na mimi nikatoa. Nikafanya nini? Nikatoe. Swali ni hili. Mungu amenisaidia, niko na 1,000 hapa mfukoni. Niende ama nisiende? Ikiwa ile mchango wanataka 100,000, wale watu wengine watakuja pale wote watatoa, lakini haitafika 100,000, itafika 99,000. Ikifika 99,000 bado ngapi? Bado ngapi ifike 100,000? 1,000. Lakini mimi sijui. Mimi naona tu mimi niko na 1,000. Na hii ni kidogo. Sasa mimi naona aibu, siwezi enda kwa mchango na mimi ni apostle, alafu niko na 1,000 peke yake. Na kulingana na mpango wa Mungu, wale wengine kutakuwa wa 200, kutakuwa wa 500, kutakuwa wa 10,000, kutakuwa mpaka wa 30,000, mpaka wa 40 atakuweko. Lakini wakikusanya zote kulingana na Mungu itakuwa 99,000. Bado 1,000 ndio mahesabu yao ifanye nini? Alafu mimi nakataa kwenda kwa hiyo mchango, siendi. Na hiyo 1,000 sijatuma, maana si lazima niende, lakini nikiweka kwa simu itafika ama haitafika? Nimekataa, kwa simu siweki, kwenda siendi. Ninapofanya hivyo, maombi ya ule mchungaji itatimia ya 100,000? Tuongeleshane, maombi yake ya mchango wa 100,000 itatimia? Haitatimia. Sababu gani imekosa kutimia? Kuna mtu amekataa kuleta. Ni nani? Ni mimi niliyepata mwaliko. Nataka ufunguke macho yako. Mimi niliyekataa mwaliko. Ile maombi anaomba, Mungu alimwambia tumia yule barua. Ukiwa umeokoka, unaposikia chochote kuhusiana na Mungu kinahitaji support kwa njia moja ama nyingine, kama unajua unaweza fanya bila kujiuliza maswali. Utakuwa unatimiza maombi ya mtu kwa Mungu. Kwa hivyo mtoaji yoyote ni mkono wa Mungu. Okay, mtoaji ni mkono wa Mungu anayetoa kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Na unapotoa kila wakati unashinda roho ya ubinafsi. Kila kinawatesa ni roho ya ubinafsi. Ukiwa mtoaji unavunja roho ya ubinafsi. Na unapotoa kila wakati unakuwa na moyo wa Kiingereza tunasema kindness heart. Unakuwa na moyo wa compassion. Na unakuwa na moyo wa stewardship ya utumishi. Kwa hivyo usipokuwa mtoaji na kile Mungu amekupa, wewe usione kidogo. Kuna mwingine kwake kile kidogo ndio anakitaka. Huyu anataka milioni 50.
Ameenda kupanda mbegu ya 50,000 kwa ajili ya milioni 50. Bwana Yesu asifiwe. Anataka milioni 50, lakini amepeana milioni 50. Amepeana shilingi 50,000. Nataka nikuulize swali. Wewe kile kidogo uko nacho na ukaona mwenzako ana haja na kile kidogo, umewahi kumpatia kile kidogo? Wewe unasubiri kile kikubwa? Sikia, kuna mtu alikuja na mafundisho ama na maneno ya kwamba mbegu, kupanda mbegu, kupanda mbegu, kupanda mbegu. Ili jambo la kupanda mbegu lipo na linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupanda mbegu ni jambo ambalo lipo na linafanya nini? Kazi. Angalia mfano huu. Sasa wewe, huyu pasta shida yake ni milioni ngapi? 50. Na akasikia kuna mwingine anamlilia Bwana kwa ajili ya elfu ngapi? Yeye amekosa milioni 50 lakini ana 50,000. Tena ile 50,000 kwake ni change. Na ndio maana alimwendea akamwambia, shika hii 50,000, ile siku mbili na baki uniombee mimi. Nataka nikuulize swali. Kwa nini tunapanda mbegu mashambani? Kwa nini? Why are we planting seed in the field? Sababu tunamwamini Mungu, tunatarajia mavuno zaidi. Ukipanda debe moja ya mahindi, hautavuna debe moja. Hii ni principle ya kiroho. Wokovu ni mambo ya kiroho. Na wakati wowote unapotaka Mungu atende jambo, huwa unataka kiroho, naye Mungu anatimiza kimwili. So wewe ukiwa mtoaji, umekuwa wewe ni mkono wa Mungu. That is the power of sacrifice. Ina maana huyu mzee alichukua 50 yake akapeana ili asubiri Bwana mpatie ngapi? Milioni 5, milioni 50. Kama kuna kitu unataka, lazima pia wewe usawazishie wahitaji wengine shida ambaye uwezo uko chini ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisani kila saa michango, michango, michango? Ni kwa sababu uwezo wa watu haufanani. We kama uko na uwezo wa kutoa sadaka ya 500, shukuru Mungu. Mwingine uwezo wake ni 20 bob. So mimi kama mchungaji siwezi dharau sadaka ya 20 bob, sababu mimi sijui uwezo wa huyu mtu. Angalia huyu nimepatia mfano ya wachungaji wawili. Mmoja shida yake ni milioni 50, mwingine shilingi 50,000, na wote wameenda kuomba mahali pamoja. Huyu yuko kwa chumba chake, Baba, hiyo 50,000 naitaka kesho, anavunja ukuta, ninachoma, ananguruma. Huyu wa milioni 50 yeye anaomba, Lord, say Jesus, I believe in 5 million. Lakini akianza kuomba, huyu wa 5 wa 50,000 anapiga kelele mpaka yeye anashindwa kuomba. Ilibidi asubuhi atoe ile 50,000, amwambie mtumishi, shika hii. Ile siku mbili imebaki uniombee mimi nipate milioni ngapi? Ukiwa unataka chochote Mungu akupatie, tayari vile ulivyo uko na kiwango ambacho mwingine kwake ni ndoto, anatamani kile kidogo. Mfano wetu hapa kanisani, niko na miaka imepita mingi sana, nimetamani vyombo namna hii ili tuanze kufanya hata mikutano. Nikaona nikipata speaker tu mbili namna hii, mikutano itakuwa kazi rahisi. Mungu ananiangalia anasema, wewe unataka speaker ufanye mikutano? Ndio hii. Mbona sifanye mikutano? Imekuwa mzigo. Unajua kwa nini imekuwa mzigo hizi speaker? Transport. Transport ya kuzibe. Ningependa kila wiki nifanye mikutano huko nje, lakini transport hakuna. Nikagundua kumbe Mungu vile wewe unavyotarajia si vile Mungu anataka kwako. Inabidi uende kahubiri mahali pengine tu bila vyombo, unahubiri tu Bwana Yesu anawapenda wapenda, na uko na vyombo umefungia kwa nyumba, hauwezi leta transport.
Ndio nikasema wacha nitafute tule tudogo. Tule tudogo nikiwa na tuspika tuwili tule tudogo namna hii. Pikipiki na be na kamixa kengine nishaanza kukalipia tayari. Nikipata kale kamixa nibebe na tule tuspika tudogo. Sihitaji watu hawa. Peke yangu tu mimi naweka kwa tukutuku, mimi nabebewa. Kutoka hapa mpaka Kongowea ni pesa ngapi? Tukutuku si ni 300? Eh? Spika yangu mbili zile ndogo ziwekwe pale, na niko na extension ndefu ya kuvuta moto. Tenda kuhubiri kila mahali. Naweza kutoka asubuhi niingie Kongowea, sitoki huko, chapa injili kabisa. Na nikimaliza nikipata sadaka ya 300 inatosha. Mimi naika tena spika kwa pikipiki inanipelekea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unataka mambo makubwa, kuna mwingine ni ile kidogo yako ndio muujiza wake. Ndio sababu tukasema kila mtoaji yeye ni mkono wa Mungu kutimiza maombi ya wengine. Usidarau chochote kile Mungu ameweka kwa mikono yako kama chako, hata kama ni kidogo, ni muujiza kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa umeokoka na wewe si mtoaji. Sasa kwa sababu wewe unataka kubwa na mwingine anataka ndogo, huwezi kumsaidia. Kisa na maana wewe unataka si maliza ya huyu ndio itakuwa sababu ya kumwambia Mungu nilisaidia yule, si hata mimi unikumbuke. Maana maandiko yanasema mkono unaotoa ndio mkono utafanya nini? Hebu jaribu kuwa tu mchoyo kwa familia yako, ndugu zako, dada zako, kazini zako, majirani, kila mahali. Wewe kuwa tu mchoyo, uone kama utaishi maisha gani hapa duniani. Wewe hauonekanaki kwa matanga ya watu, hauonekanaki kwa birthday za watu, hauonekanaki kwa harusi za watu, michango iwe hauonekanaki, alafu kikupate wewe. Alafu unataka watu wakuje, huwaoni. Mpaka watoto wako wenyewe watakutoroka siku hiyo, ubaki peke yako. So givers are God's hands. Ukiwa we ni mtoaji, wewe ni mkono wa Mungu. Jambo la tatu, givers are God's work supporters. Watoaji ni mtawahitaji, ni supporters wa kazi ya Mungu. Unapotoa kanisani, una support kazi ya Mungu. Ni siku gani wewe utatoa tu 5,000 useme mtumishi, sika hii isaidie kazi ya Mungu? Ni siku gani utafanya hivi? Si lazima iitishwe, we mwenyewe tu utoe useme hii wacha nipeane, mtumishi tumia pale unaweza. Ni siku gani? Yaani wewe ili utoe kanisani ni lazima uitishwe. Ndio nyinyi mkakuwa sababu ya wachungaji wengine wawe wakora, ni nyinyi. Maana hamwezi kutoa kwa ile nia ya kumpenda Mungu. Usitoe kwa sababu kuna kitu unatarajia. No, hiyo sio kutoa kuzuri. Mtoaji mzuri ni ule anatoa kwa sababu Mungu afurahie mahali alipo. Wewe unajua saa hii ni maombi gani niko nayo? Unajua saa hii mimi namlilia Mungu kuhusu kitu gani? Haujui? Labda maombi ile niko nayo ni ya 10,000 peke yake. Na sikwambii, lakini mimi namlilia Mungu nibariki na 10,000. Mungu nisaidie na 10,000. Alafu na wewe from nowhere utoke tu niambie apostle, digi digi digi, hiyo 10,000 utafanya nayo kazi ya Mungu vyote vile. Utakuwa umejibu maombi ile nimeombea ama utakuwa hujajibu? Halo? Utakuwa umejibu eh? Na mimi nikiona 10,000 mimi nasemaje? Niko na ushuhuda, Bwana ametenda. Tulikuwa na shida ya 10,000 na Mungu ameleta. Hatusemangi fulani amenipa, hiyo ni kumletea shida. Nyinyi mnakuwa na maushuhuda ya ajabu. Nasikia mtu anasema, oh, tulikuwa hatujakula, mama nani akanipa chakula. Umemuuza, umemuuza. Wengine watamuandama. Unajua nilikuja kugundua kunaweza kuwa na washirika ambao wanatorosha watu kanisani. Wewe umebarikiwa na jirani yako leo mmeketi naye pa. Alafu unakuja kutoa ushuhuda hapa tio fulani ndio alinifanyia. Umemuuza. Kuna mwingine, oh, kumbe yule anaweza kupeana. Baada ya ibada watamfuata karibu watano. Kila mmoja anampigia mahesabu. Alafu akiombwa namna hiyo anasema, hii kanisa watu wananiomba sana. Huyo Kuna wale watu akifanya kitu kanisani hataki kujulikana. Mnajuanga hivyo? Anakwambia mtumishi, usiseme ni mimi. Na ana hivyo. Maana kutoa ni mwito pia. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau kusaidia mtu hata kama ni shilingi 100. Labda ile 100 imekuwa maombi yake ya siku hiyo. Baba, nipate tu 100 tununue sukuma na tomato, watoto wakule. Hiyo 100 kwake yeye siku ya leo atamshukuru Mungu. Alafu anakutokelezea na we uko nayo. Unasema hii ni kidogo, siwezi mpa. Toa, peana. So hii tunaangalia hapa, watoaji ni supporter wakubwa wa kazi ya Mungu. Because wanapotoa wana support kazi ya Mungu kwenda mbele. Kazi ya Mungu, makanisa yalo nayaona kwa TV, sijui kwa redio, ni washirika kama wewe ndio walitoa, ndio kanisa likaanza kuonekana kwa TV ama kwa redio. Uliza hawa vijana, hiyo video inachukuliwa hapa kila Jumapili, mkiona inachukuliwa, kuna pesa imeenda. Sababu kuna data lazima iwekwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mwingine aliniambia, Apostle, ile wiki nyingine sikukuona, nilikuwa nakusubiri kwa Facebook sikukuona. Sasa mimi najua nilikuwa nimesafiri. Nikamwambia sikukuwa na data. Akatuma 500. Kama data ilifanya nisipokee mahubiri ya hiyo siku, akanisukumania 500. Nikacheka tu nikamwambia Mungu akubariki. Kumbe kuna mtu mahali anatambua ya kwamba ili nibarikiwe na huyu lazima pia nigaramike. So unapotoa kwa kanisa ama kwa kazi ya Mungu, wewe umekuwa supporter. Unaweza kuwa hapa kanisani lakini ukasema mimi nataka kukua tu sponsor wa kanisa. Sponsor wa kanisa ni mtu gani? Ni yule mtu unapata labda kila mwezi anasukuma tu kiwango fulani, sema hii ifanye kazi ya Mungu. Hiyo si fungu la kumi, ana support kazi ya Mungu. Kuna mtu atanisikiliza saa hii, sijui yuko wapi, sababu wewe ndio sponsor ule mtu akasikia. Mungu anapoachilia baraka inafika mpaka kwa wewe uliyenunua stima. Bwana asifiwe. Number 4, giving is an act of worship. Kutoa ni kitendo cha maabudu. Wakati wewe unatoa, ina maana unamwabudu Mungu. Yaani wewe hauabudu pesa, hauabudu kazi, unaabudu Mungu. Kuna mahali unafika utahitaji, na vile Mungu atafanya hiyo mahitaji iondoke, hata utaelewa. Unajipataka tu Mungu amejibu na mambo inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa ni akiba umeweka. Kama watu mtaani watakujua kwamba we ni mtoaji, hata watoto wako siku moja wataambiwa, we ni mtoto wa fulani, njoo hapa, njoo hapa, hebu mpatie soda huyu na keki. Sababu wazazi wako walisaidianga hawa watu siku moja. Unapokuwa mtoaji ni akiba yako ya kesho. Najua wengine hawapendaji kusikia mafundisho kama haya. Wakifundisha hivyo wanafikiria, sasa pastor anasema tutoe tu tutoe. Hapana, wewe usitoe, wewe kataa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio sababu wengi ambaye wameokoka wanapitia maisha magumu sana ya pesa. Na wanafunga sana saumu, wanajua kufunga na kuomba. Wengi ambaye wameokoka, hata hapa nikiangalia karibu 90% yenu hapa mko na shida ya pesa. Bwana asifiwe. 90% yenu hapa mko na shida ya pesa. Changamoto, biashara haiendi, kazi haiendi. Unafanya kazi ni kama ufanye kazi. Shida sio mchungaji, shida sio Mungu, shida ni wewe. Kama hutaelewa jinsi ya kujitoa kwa Mungu, haitafanikiwa. Nataka tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24. Then Pharaoh summoned Moses and said, Go worship the Lord. Even your women and your children may go with you. Only leave your flocks and herds behind you. But Moses said, you must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to the Lord our God. Our livestock too must go with us. Not a hoof is to be left behind. We have to use some of them in worship, in worshiping the Lord our God. And until we get there, we will know what we are to use to worship the Lord. But the Lord hardened Pharaoh's heart. Nataka tuangalie hiyo kitu kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hiyo kitu kwa undani kabisa kabisa. Nataka niende nikamalizie hapo, lakini nataka tuiangalie kwa undani kabisa. Haleluya. Haleluya. Natamani sana tuangalie hapa mahali kwa umakini. Kutoka sura ya 10 mstari wa 25 na 26. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. 26. Maana makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana nacho. Now, I want you, nataka uangalie sana hii maandiko. Nataka uangalie sana hii maandiko kwa macho tofauti. Biblia inasema wana wa Israeli wakiwa Misri, wakati wanataka kutoka kwenda mahali Mungu amewaambia waende. Listen to me carefully. Wana wa Israeli wakiwa Misri kwenda Kanaani, ni Mungu amewatafutia mahali wataenda. Amen. Hello. Ni Mungu amewatafutia mahali watafanya nini? Wataenda. Sio baba yao, sio shangazi yao, ni Mungu. Now, wanataka waende, lakini Farao aliyewazuia akawaambia, nendeni nyinyi peke yenu, lakini mifugo mniachie. Nendeni nyinyi mkamwabudu Bwana Mungu wenu. Maana Musa alisema tunataka kwenda tukamwabudu Mungu. Naye akasema nendeni, lakini mifugo yenu ifanye nini? Ibaki. Ni kwa nini Farao alikataa mifugo yao isiende? Mifugo ni ishara ya utajiri. Miaka ya zamani mtu akiwa na wanyama wengi alikuwa anahesabika yeye ndio tajiri mkubwa. Na Waisraeli maisha yao yalikuwa ni maisha ya ufugaji. Na Wamisri maisha yao, ng'ombe alikuwa ni mungu wao pia. Walikuwa wanaabudu wanyama. Naye Waisraeli wanyama walikuwa ni wanyama tu, ni utajiri. Lakini kwa Farao wanyama ni miungu yao. Nataka uangalie hapo. So sababu ya kwanza Farao hakutaka hawa watu watoke na mifugo yao ni kwamba Wamisri hawakuwa wafugaji sana. Walikuwa sana sana ni wakulima. So Waisraeli walipokuja na mifugo, Misri ikakuwa iko sawa. Tuko pamoja? Sasa wakiondoka na hii mifugo, Wamisri watapungukiwa. Hello. Number 2, mifugo inasimamia utajiri.
Ukiwa na wanyama wengi wewe ni tajiri. Na Waisraeli wanasema ili tumwabudu Mungu lazima tumwabudu na utajiri wetu. Naye Farao anasema utajiri muache, nendeni nyinyi. Kuna watu wameokoka lakini pesa zao, utajiri wao bado umezuiliwa na shetani. Na hii haitokani na kurogwa, inatokana na kutokuelewa kwako Mungu. Tulianza mafundisho haya nikisema jaribu sana kujitoa, kujifunza mapenzi ya Mungu na kumwelewa Mungu. Sivyo ndo tumesema power of sacrifice. Ili kujifunza Mungu unahitaji kujitoa. Kule kujitoa ndio sacrifice kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. The power of sacrifice. Wakati unajitoa, hiyo ni sacrifice. Kwa Kiswahili inaitwa dhabihu. Now, Waisraeli wanataka wamwabudu Mungu na utajiri wao. Sababu gani? Hawakutaka utajiri ubaki kando waende peke yao. Wengi wenu mmeokoka nyinyi, lakini pesa zenu hazijaokoka. Biashara zenu hazijaokoka. Ukitaka Mungu atawale wewe, kubali pia atawale pesa zako na kazi zako. Lakini wengi wenu kazi zenu hazitawaliwi na Mungu. Mungu anawatawala nyinyi, lakini kazi Mungu hayuko. Na hii ni sababu, ishara ya kwanza, haulipangi fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi, ishara ya pili, kama kazi inatokelezea, uko tayari kanisani hautakanyaga, yani mambo ya Mungu isubiri kwanza, unashughulikia kazi zako. Sababu hiyo biashara imekuwa Mungu kwako. Imekuwa Mungu. Katikati ya wiki umekataa kupatikana, na Jumapili unapatikana kwa masaa yale unayataka wewe, si ile umeambiwa ibada itaanza. Na ikizidi hata hiyo masaa hautakuja ukijisikia, unakaa tu nyumbani. Yaani hiyo kazi imekuwa Mungu. Na tumesema chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu maishani, hicho ndio Mungu unayemwabudu. Na ndio maana akasema msiwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wana wa Israeli, Musa akaelewa, akasema lazima twende na mifugo yetu, maana hiyo mifugo ni sadaka kwa Bwana. Haleluya! Hiyo mifugo ni nini? Ni sadaka kwa Bwana. Kama unaweza toa pesa yako kwa Mungu, ina maana umejitoa kwa Mungu. Kuna mtu anajitoa yeye, lakini si pesa. Ikifikia kwa pesa, pastor, hii kanisa mimi nizama. Kila saa toa, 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 toa. Mwingine anasema kama mimi ndio nilikuwa natoa kitu fulani, kuanzia leo sitoi tena. Sasa wewe unaona huyo ndio Mungu wako. Listen to me carefully. Musa alikataa akasema no, sisi tunaenda na kila kitu chetu. Hatuwezi enda kumwabudu Mungu pasipo vitu vyetu. Ukiangalia mstari wa 8 hiyo kutoka Exodus chapter 8 from verse 8. Nataka tuangalie hapo. Chapter 10 from verse 8. Maandiko yanasema hivi: Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Sikia vile anasema, ni kina nani watakao kwenda? Asubuhi mama mchungaji amezungumzia juu ya kuombea watoto. Wengi watoto wetu hawako kwa Mungu, tumewaacha kwa dunia. Farao anawakilisha shetani. Musa anawakilisha mshirika na watu wa Mungu. Wanataka kuondoka katika maisha ya utumwa, lakini Farao anawaambia ni kina nani watakao kwenda?
Mstari wa 9, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na watoto wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Musa akaenda into details. Mifugo ni utajiri. Akasema tuko na watoto wa kike na wa kiume, tuko na mababu na wazee. Lazima usimame imara, umwambie shetani aachilie kale kashosho, aachilie kile kibabu. Kuna mashosho wanakalia vyungu vya uchawi, lazima waokoke, lazima watoke, mumwandame Yesu nyote na wao. Wakati kuna wajomba zako, kuna makazini zako ambaye ni washirikina, watakusumbua katika maisha ya wokovu. Kuna wengine mateso yao inatokana na wajomba zao, inatokana na mashangazi zao, inatokana na mama nyanya zenu. Musa akasema tunaenda sisi na wazee wetu na watoto wetu wa kike na wa kiume na pesa zetu. Usikubali kuokoka peke yako. Imefika wakati lazima usimame umwambie shetani, achilia familia yangu, achilia brada yangu, achilia sister yangu, achilia mama yangu, achilia baba yangu, katika jina la Yesu. Anza kukataa, anza kupinga, sema mimi na pesa zangu, mimi na maisha yangu yote na kila kitu changu, tunaenda kumtumikia Bwana.
Yes. Oh, yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia Farao anasemaje? Lakini akamwambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu mbele huko yenu. Kuna vitisho. Farao akawaambia kuna shida, mwacheni watoto. Unajua leo duniani kuna masheria, mimi nasikia nchi za Ulaya wameanza masheria ya kwamba usihubirie mtu wokovu. We hubiri lakini usiambie mtu aokoke. Hayo mambo yote ndiyo mwanzo ya kuonyesha ya kwamba ni hatari gani iliyopo. Nyinyi mnachukulia kawaida. Kuna watu familia zenu ndio wamekalia utajiri wenu ama nyota zenu. Wamekalia mafanikio yenu. Kuna linyanya limekataa, linasema hawa watoto hawatafanikiwa. Nani watoto wako? Linasema hawataendelea. Lakini nyinyi kwa sababu unajua kile nyanya alifunga ni pesa. Unajua mtu akienda kwa uchawi akitaka kukufunga usifanikiwe na pesa, haendangi na maneno matupu, anaendanga na hiyo pesa kwa mganga. Anasema niko na mjukuu wangu, niko na kazini yangu, niko na binti yangu, niko na mtoto yangu, sitaki afanikiwe na pesa. Ni hiyo pesa ndio wanapeleka. Pesa imefungwa. We utaenda kanisani ni sawa, lakini pesa zako zimefungwa. Zitafunguliwaje? Pesa zikifungwa ina maana kazi ya mikono yako imefungwa. Ndio sababu unaweza pata kazi lakini hauoni mazuri. Kazi unayo, pesa unapata lakini haikusaidii. Ni wangapi wanajiulizanga, mbona mimi pesa yangu sielewi? Kupata si shida, mimi napata, lakini jinsi ya kunifurahisha pia mimi hainifurahishi, sababu hiyo pesa ilifungwa. Na njia moja ya kufungua ni ujiachilie na pesa zako kwa Mungu. Nenda na pesa zako. Zikiingia mkononi mwako sema, Baba, ni wewe ndio umenipatia, umenipa kazi ukanibariki. Mtolee Bwana pia wewe. Kama walibeba pesa wakapeleka kwa mganga na wakaitamkia kwa majina yako, na we beba pesa ulete kanisani. Hey, beba pesa ulete. Saa hii makanisa, ile vita kubwa iko ni ya utoaji. Watu wanatuchukulia kana kwamba sisi shida yetu ni pesa. Sasa kama shida yetu sio pesa, shida yetu iwe nini? Nawauliza. Hii imeoza mambao, inataka mbao, na hiyo mbao itakuja na maombi. Halo.
Tunasikia joto, hiyo fan kama hii itakuja na maombi kweli? So msipotoa, nani ataleta hiyo fan? Hata msikiti wanatoanga, tena wao wanatoa zaidi. Wale wanatoa, maana msikiti mmoja inajengwa na mtu mmoja. Wewe hebu uliza mwenzako, wewe kwa hii kanisa umeifanya nini ya kukukumbuka nayo? Mwanzo niwageukie. Unajua nyote hapa mtakaa milele. Wengine wenu mtaenda. Simaanishi kukufa, mtahama Mombasa, wengine mtakuwa tu Mombasa lakini mtaenda kama ni Changamwe, kama ni Miritini. Utakuwa unakuja kila Jumapili huko. Kutakuwa karibu ama mbali. Utaenda kwingine. Unataka tuanze kukukumbuka na nini hapa? Kila siku mimi nawaambia, nikiangalia hivi mimi naona nani? Mzee Emmanuel. Sema amen. Nikiangalia hii mikoko hii, mimi naona mwanangu Fisto na wajukuu wangu. Ule alituhubiria Jumapili iliyopita, ule pasta wetu wa Kilifi. Si mlimuona hapa Jumapili? Watoto wake ndio walipandaga mbegu ya hii mikoko, wakatoa shilingi 7,000 wakati ule, ndio tukanunua hii mikoko tukaweka. Hebu uliza mwenzako, wewe tutakukumbuka na nini kwa hii kanisa? Sema hata mimi kwa sauti yako, sema hata mimi nitaweka kumbukumbu yangu hapa. Haleluya. Kuna mwingine anasema, pastor, mimi nimenunua, niko na plot, ile plot nakupatia, fanyia kazi ya Mungu. Mwingine anasema, pastor, mko na plot, mimi nitawanunulia mabati ya 50. Ni kumbukumbu. Nikiangalia hii milango, nakumbuka mzee mmoja mlevi alikuwa kwa hii plot ya ofisi. Kuna mzee jirani alikuwa mlevi hapa, baba yake ya Magi. Mke wake alikuwa anaabudu Siloamu. Mzee wake aendangi kanisa yote. Mama alikuwa anaenda Siloamu pale, ameshikilia sana. Na bwanake alikuwa anapiga alikuwa anakunywa pombe sana. Lakini siku moja Wednesday tukimaliza ushirika hapa, nasikia pastor na hizo, nikitoka nje, jamaa amekuja na ile milango mbili amebeba kwa kichwa, mpya amenunua. Si mshirika wetu na bibi yake anaabudu kwingine, ni jirani. Ay, pastor, weka milango. Maana tulijenga hivi na hakuna milango. Wangapi wanakumbuka? Nyinyi ndio wa zamani mnajua. Tulijenga lakini hatuna milango. Jirani kumbe anaona pastor ameelemewa, amejenga lakini hana milango. Hakuniambia, na si mshirika na ni mlevi. Akienda kakunywa, alipokunywa vizuri akaenda kwa hardware akanunua milango mbili. Akaja kaibwaga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amejibu ama hajajibu? Tumekaa hapa, ukianguka chini kikuwekelea mkono hapo na jilamba na matope hapa, matope imejaa. Siku moja tena alikuwa ni time to Wednesday. Tumeketi kwa matope yetu tena, Wednesday ndio alikuwa anakuja. Pastor unaitwa, nikitoka hivi amekuja na gunia 5 ya simiti ameweka pale. Pastor, chukua hii weka hapo ndani. Akaenda akaingia kwake. Bibi yake anaenda kanisani. Haleluya. Musa akasema pesa yetu, mifugo yetu tutaenda nayo. Ugumu unaoupitia wa pesa na kadhalika. Shetani kama amekalia pesa. Shetani ni mjanja. Ni mjanja, si vile unafikiria wewe. Shetani haji na nguvu vile unatia na makucha, sijui anataka, hapana. Shetani kama anakuja mwanamke ni mrembo kuliko mke wako na wangu na ule mwingine. Shetani akikuja kama mwanamke, maana anajua unapenda ware, atakuja kama mrembo. Na akikuja kama mwanaume anakuja handsome kweli kuliko mumeo, na anakuja handsome, eko na gari na ako na pesa. Na anakuambia anakukodishia 3 bedroom self contained. Mpaka unaanza kutoroka kwenu, toroka wazazi. Huyo mendo kaolewa, ushapata limimba hilo ngi na anapotea. Mara liukimwi lile ngi kwisha, anapotea. Shetani akikuja kwako, atakuja vile unamfikiria wewe, anakuja na akili. So anajua huyu ameokoka, ili nimpate, acha nizuie pesa, lazima atakuja kuzitafuta. Sasa unajua atakuja kuzitafuta namna gani? Utakuja kuzitafuta kwa usharati, ushirikina, utakuja yani kwa uongo. Kuna wengine ili akule lazima adanganye ndio apate chakula. Yani kuna njia nyingi shetani atakufanya umrudie, wewe hautaelewa. Kitambo uje ushtukie, kanisani uliacha kwenda, ukachukia mchungaji, ukachukia washirika. Hivyo ndio alivyo shetani. Usimchukulie rahisi, yeye akuchukuliangi rahisi. Kwa nini shetani anashikilia watoto wetu?
Hataki tuende tukamtumikie Mungu na watoto wetu. Unajua ni kwa nini? Kuna wengine hapa watoto wenu wamekuwa ndio sababu ya wewe kurudi nyuma katika wokovu. Watoto ukiwaambia hivi wanafanya vile. Mara unasikia kameenda sijui kamefanya. Mara katoto kamemwanga tomato ya wenyewe. Mara kamegombana na mtoto wa jirani kanamngoa meno. Mara shuleni kamefukuzwa. Mara sijui katoto kana mapepo. Wewe ukija kanisani unashughulikaga wewe mwenyewe, watoto wako wakuje wasikuje, shauri yao. Shauri yao ni sawa, shauri yao. Utakuja, tutaabudu, utaenda. Jioni utaletewa kesi ya huyo mtoto. Oh, pastor tuombe. Asi ulisema shauri yake. Wacha akupelekeshe. Mtoto wa pastor amejaza msichana mimba kanisani. Mtoto wa nani? Shida ni nini? Shetani ameshika watoto. Mtoto wa pastor ndio huyo amevunja ndoa ya mzee wa kanisa kanisani. Mtoto wa pastor wa kike ametembea na mzee wa kanisa, bibi akajua, kikaumana, mama akahama kanisa. Inaonekana pastor anatumaka mtoto wake. Mimi sijui hata siko huko. Shetani alivyo mpumbavu. Atakuconnect kupitia watoto wako. Mimi niliona mtoto wa pastor wa kike amelala na wazee wa kanisa wote Nigeria. Alafu anaambiwa nani hujakasema mimi bado washirika pia nimesafisha, bado tu kidogo nimalize alafu ndio niondoke. Mtoto wa pastor ashalala na wazee wa kanisa wote akamaliza, akaenda kwa wanaume washirika huku anafagia fagia, msichana. Alafu alikuwa amevaa tu vibaya sana, anahojiwa. Huyu ni mtoto wa mchungaji. Shida ni nini? Shetani ameshikilia ule mtoto kama ushuhuda wake. Kama baba yako anaombeanga watu, mbona wewe akuombee? Hiyo kanisa mimi siendi. Kama sisi tunafanywa namna hiyo, hata wewe atakufanya namna hiyo. Sasa mimi kama mchungaji wangu ameshikwa, je, wewe ambaye kanisani unakuja ukitaka wako atafanywaje? Mwanzo ile kijana wako vile mimi namjua tabia, ataenda kupatia bibi wa landlord mimba, alafu mpewe notice ya kuhama na hamna pesa. Si anajidai six packs, bibi ya landlord huyo kitu mimba. Tena shetani alivyo mjinga, ataficha, atafanya ijulikane. Ndio landlord awakujie. Unajua angekuwa ni msichana wako ameshika mimba ya landlord, mnaweza kupona na rent. Maana bwana ndio atasema, oh, sasa wewe bibi yangu unasema nini? Ama hii lugha inaeleweka lakini la ajabu ni kijana wa mpangaji amejaza bibi ya landlord mimba. Na kijana ameepa na walishikwa. Sasa wewe uniambie hawa wazazi kwa hiyo plot watakaa? Kijana yako amejaza bibi ya mzee wa mtaa mimba, bibi wa chifu. Kijana yako hiyo mtaa patakalika hapo. Huyo kijana atatafutwa na masungusungu. So watoto wetu shetani anawashikilia. Kama atashika watoto, akiona umekaa straight na watoto wako, anashika pesa. Farao akasema nendeni nyinyi, lakini Musa akasema haiwezekani. Tutaenda sisi, watoto wetu wa kike na wa kiume, wazee wetu, maana yake wanapenda kutumia vinyanya na uchawi, tunaenda na wao. Anzeni kuombea manyanya zenu, mababu zenu. Wengi ni wachawi. Nyinyi hamuwaombei. Nyinyi mnajiombeaga tu nyinyi na mabwana zenu. Bwana mwenyewe umemuombea mpaka umechoka. Ndio huyo ashakuletea mwenzako. Bwana huyo amekuletea mke mwenza. Mimi wangu wako atakuletea, hata aswa aende huko kwa mke mwenza. Na hata hujui ni wapi. Fadhali ungejua umpelekee vitoto asubuhi. Lakini sasa haujui ni Miritini, ni Ukunda, haujui. Alipotea mzee akaenda kuachia nguo zake hapo na viatu. Kenda kaanza huko. Sababu we ni mlegevu kwa kumtafuta Mungu. Ukiona kuombea mume wako ni mzigo, kuombea mke wako ni mzigo, kuombea watoto ni mzigo, kutoa ndio kabisa hautaki, utaomba mpaka chumvi, hata maji utaomba. Maji ya kupikia utaomba. Kama kuna kitu bei rahisi hapa ya kununua ni maji.
Mtungi ya maji chumvi hapa kwa unanunua na pesa ngapi? Dala 20 liters. Mtungi ya maji chumvi ni pesa ngapi 20 liters? Shilingi 10. Mitungi mitatu shilingi 10. Sasa wewe utakosa mpaka ile 10 uombe tu, masaidie maji ya kupikia, hatuna maji ya mitungi tatu lita 60 shilingi 10 hauna. Ujue shetani amekukalia. Unajua ishara ya kujua umekaliwa na pesa yako imechukuliwa ni vile unaombaomba kwa majirani, maji, chumvi, kibiriti. Kibiriti pia unaomba, shindano ya unaomba, uzi. Hata kama uko mwani namna gani, chumvi pia unaomba. Mama nani saidia na chumvi. Ujue hao wamekaliwa. Naomba simame. Musa akasema sisi na watoto wetu na pesa zetu lazima tuondoke. Na hii ndio sababu ni lazima ujitolee kumjua Mungu. Ambia mwenzako, jitolee kumjua Mungu. Usimwabudu Mungu bali jitolee kumjua. Kuna kumjua na kumwabudu. Kila mtu anamwabudu. Hata wachawi wanasema Mungu yuko, Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Na yeye ndiye amekuroga na anasema Mungu ni mzuri. Mpaka mapasta wa Freemason wako tena wengi sana na bado wanasema Yesu atakutendea, na ni waongo. Jitolee. Sacrifice yourself to know God. Msiwe na miungu mingine. Ili ujue hiyo kitu lazima ujitoe. Lazima ujitolee. Inua mikono yako juu. Nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo naomba unisamehe mawazo yangu, matendo yangu, kutazama kwangu, kusikiza kwangu, kunena kwangu. Nitakase Yesu. Damu yako iliyomwagika msalabani initakase mwili wangu. Nitakase Yesu, nitakase Yesu. Mchana wa leo mwili wangu ni hekalu yako, kila kitu changu nakileta kwako kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, najikabidhi mikononi mwako mchana wa leo. Chochote ambacho Yesu kinaniregesha nyuma, ninakataa mchana wa leo. Siku ya leo ninaweka mwili wangu kwako, ninaweka pesa zangu kwako, ninaweka familia yangu kwako, ninaweka watoto wangu kwako. Kila kitu ambacho ni changu ninakikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Roho yote ambayo inaniregesha nyuma, inanitumia vibaya, ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Watoto wangu wote mahali walipo na wafunika na damu yako katika jina la Yesu. Kila matamshi, kila maneno yanayonenwa kinyume na watoto wangu na kazi yangu na nyumba yangu na ndoa yangu, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ninatangaza ulinzi wako, ninatangaza kibali chako kwa familia yangu, kwa kazi ya mikono yangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. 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 Jina la Yesu.
Roho yote ya kuniregesha nyuma, roho yote ya kunivunja moyo, ninasema leo iachilie nyumba yangu, iachilie watoto wangu, iachilie ndoa yangu kwa jina la Yesu, achilie watu wangu kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 Oh yes. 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 Oh yes. Jina la Yesu. Oh yes. Jina la Yesu.
Katika
Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Baba, ninakuinua mchana wa leo. Asante kwa kila mtazamaji ambaye ananisikiza popote alipo. Baba, walio mbali na nchi hii ya Kenya, yeyote ambaye Bwana ananitazama katika runinga yake, ninawaleta mikononi mwako mchana wa leo. Roho yote ambayo inasumbua maisha yako, viewers, wherever you are watching me, wherever you are hearing this voice in your roof, I command the presence of God in your house in the name of Jesus. Magonjwa ndani ya hiyo nyumba itoweke kwa jina la Yesu.
Laana zote walizotamka juu ya hiyo familia ichomeke na itoweke kwa jina la Yesu. Ninatangaza kibali katika maisha yako. Wewe ambaye unanisikiliza popote ulipo, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kibali katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Viewers, wherever you are watching me, if you are not born again, please give your life to Jesus. And if you do so, the Lord will be with you. Raise your hands on your screen if you are not born again. Say, Lord Jesus, I come to you. I hear your word and I believe it. From today, I am yours. All of me belongs to you. My family, my generation to come, and my present generation are all in your hands. My job, my business, everything with me belongs to you. From today, Satan, I don't want you in my life. I am born again. Lord Jesus, remove my name in the book of death and write my name in the book of life. I am born again. In Jesus' name I pray. Father, in the name of Jesus, I bring all viewers in your hands. Those who are listening to this voice, those who are sick and tormented by any kind of evil spirit, every familiar spirit, out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Lord, I sanctify them with your word. Keep them safe for your own glory. In Jesus' name. Amen. Shalom, shalom. There are numbers passing down on your screen. If you want to bless us, you can send through those numbers and the Lord will bless you. We are here. You are watching Lubangi Ministries live from Kenya, East Africa. May the Lord bless you. Shalom. Next time. Inua tu mikono yako juu tena miwili. Baba, katika jina la Yesu, naleta watu hawa mikononi mwako.